إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kuiwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twasema alhamdulillah an ballaghana shahra Ramadhan. Kando na kumhimidi Allah na kumshukuru kwa neema hii, kadhalika twafurahi kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunaikaribisha na tuambia Ramadhan, marhaban ya Ramadhan, marhaban ya Ramadhan, karibu ewe Ramadhan. Na kila mu'min aliyekuwa na imani katika moyo wake afurahi kwamba Ramadhani imeingia. Na khutba yetu ya leo tutaangazia siri ya furaha ya waumini Ramadhani inapoingia. Kwa nini waumini hufurahi? Hufurahi kwa sababu ya mwongozo iliyotoka kutoka Mwenyezi Mungu na mtume wake kutueleza faida na baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha almu'minun, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pindi mwezi unapoandama akawaambia mwezi umeonekana na kesho watu wanaanza kufunga, alikuja kwa masahaba akiwaambia maneno haya: atakum shahra Ramadhan, atakum shahra Ramadhan, imewafikia mwezi wa Ramadhani, imewafikia mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi ambayo iko na baraka, iko na khairi nyingi sana. Kisha akaeleza baadhi ya khairi, akasema faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyama, Allah amewalazimisha nyinyi mufunge mwezi huu wa Ramadhani. Ruknu min arkani alislam wa an tasumu Ramadhan, hupatikana katika mwezi huu, mwezi huu wote mufunge. Tuftahu fihi abwabu as-sama, hufunguliwa milango ya mbingu na milango ya janna hufunguliwa na milango ya mbingu hufunguliwa, dua zenu zinapokewa kwa wingi. Watughlaqu fihi abwab aljahim, na hufungwa milango ya moto. Watughallu fihi maradatu shayatin, na wale mashaitani wakubwa wakubwa wote hushikwa na wakafungwa wakabakishwa wadogo wadogo. Kisha sema Rasul sallallahu alayhi wasallam, fihi laila, ndani ya hii Ramadhani kuna usiku khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, na yule ambaye atakayekosa khairi hii katika Ramadhani atakosa usiku wa Lailatul Qadr, basi amekosa khairi kubwa na amepitwa, amebakishwa nyuma. Ayuha almu'minun, Ramadhani inapoingia inakuwa ni yenye kuleta baraka, na mtu akiweza kuitumia Ramadhani inakuwa sababu ya wewe kupata daraja kule akhera. Naomba tusikize umakinifu kisa au tukio lililotokezea zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith sahih, hadith ya Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, wa akhrajahu Ibn Majah wa Ahmad fi musnadi wa sahahahu al-Albani. Talha ibn Ubaidillah kama mnavyomjua ni moja katika ashara al-mubashirina bil janna. Talha na Zubair na Abubakar na Umar, hawa ni masahaba ambao 10 walitajwa miongoni mwa watu 10 waliobashiriwa pepo. Hasa Talha Ubaidillah asema anna rajulaini qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuna watu wawili, mandugu wawili kutoka sehemu moja walikuja wakati moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakana islamuhuma jami'an, na wakasilimu siku moja wakati moja muda ule ule. Semeni ashhadu an la ilaha illa Allah, wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah kwa wakati moja. Ayuha almu'minun, wa kana ahaduhuma ashaddu ijtihada min sahibihi, na mmoja alikuwa na bidii na taa na khairi kuliko yule mwenzake. Yule aliyekuwa na bidii zaidi, aliyekuwa na khairi zaidi, akafa fi sabilillah, katika vita. Akabakia huyu ndugu yake aliyebakia, ambaye alikuwa na khairi lakini hakuwa na khairi kama yule.
Huyu mwingine hakufa katika jihad fi sabilillah kama yule mwingine. Huyu akarudi akabakia muda wa mwaka na yeye akafa. Na kufa kwake asema Talha ibn Ubaidillah, qala Talha akakufa, thumma makatha al-akharu ba'dahu sana thumma tufi, na mwingine akakaa baada ya mwaka akafa, lakini hakufa katika vita, alikufa kifo cha kawaida. Asema Talha, nikawaota hawa wawili, asema tukawa tuko pamoja nao na mimi ni watatu, tuko katika mlango wa janna. Nimeota mimi niko katika mlango wa janna na mwenzangu na yule mwingine, wale mandugu wawili. Asema Talha katika ndoto, yule ambaye aliyekufa wa mwisho, ambaye hakuwa na bidii kama wa kwanza, ambaye hakufa katika jihad, alipotoka malaika akamwambia, wewe mwisho mwanzo, wewe njoo ingia. Na yule aliyekufa katika jihad mwanzo akabakishwa. Baada ya muda akatoka akamwambia yule wa pili, yule aliyekufa wa kwanza katika jihad, wewe sasa ingia. Kisha ikafika wakati wangu nataka kuingia, nikaambiwa wewe bado, madamu bado uko hai. Hasa sema jambo hili lilinikera sana, kwa sababu najua yule wa kwanza alikufa katika jihad, kisha najua kwamba yule wa kwanza japokuwa alisilimu wakati mmoja na difference ni mwaka mmoja, huyu alikuwa na bidii sana. Asema nikaenda kwa Mtume, tukawa tuko na masahaba twajadiliana, habari zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha Rasul akawaambia, min ayi dhalika ta'jabun, ni lipi la kushangaza hapo? Eti huyu aliyebakia mwaka hakufa katika jihad kama wa kwanza ndo ametangulizwa, hilo si la kushangaza. Qalu ya Rasul Allah, hadha kana ashaddu ijtihadan thumma istushhida fi sabilillah, huyu wa kwanza ya Rasul Allah alikuwa na bidii sana, huyu wa kwanza alikufa katika jihad fi sabilillah. Ar-Rasul akaulizwa, wadakhala hadha aljannata qabla, na huyu wa pili akaingia janna kabla huyu wa kwanza. Ar-Rasul akauliza masahaba, alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana, si huyu alibakia mwaka mzima baada yake? Qalu bala. Akauliza, wa adraka ramadhana fasama, akawai Ramadhani moja extra kumshinda yule. Qalu bala. Wa salla kadha wa kadha sajdata fi sana, na kwa mwaka ameswali swala kadhaa akasujudu mara kadhaa. Qalu bala. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, falama bainahuma ab'adu ma baina as-samai wal ard, tofauti baina huyu aliyekufa katika jihad na huyu ambaye aliyewahi Ramadhani moja akawahi mwaka mzima swala, huyu wa pili ana daraja ya juu. Tena tofauti baina huyu na yule ni tofauti ya mbingu na ardhi. Wacha usifikiri ni level ndogo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marhaban ya Ramadhan. Ramadhani imekuja ili tupate daraja ya juu kesho akhira, lakini kwa yule atakaitumia Ramadhani vizuri. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum man tala umru wa hasuna amaluhu. Wataka kujua ni nani mbora wenu? Man tala umru, yule ambaye Allah amempatia umri mrefu, wa hasuna amalu, na amali zake zikawa ni katika amali zilizokuwa nzuri. One Ramadan made a difference between the heavens and the earth. Ramadhani imeleta tofauti ya mbingu na ardhi. Ndio maana sisi waumini twafurahia Ramadhani inapoingia, kwa sababu inakuwa sababu ya sisi kunyanyuliwa. Ni mwezi Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua tuitekeleze nguzo ya nne, si katika mwezi mwingine, bali ni katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah asema Ramadhani ni mwezi ambao Allah ameshukisha Qur'ani tukufu na ni mwongozo kwa watu. Kisha Allah asema faman shahida minkum ash-shahr, yule ambaye atakayeshuhudia mwezi wa Ramadhani Kama vile tulivyoshuhudia sisi Ramadhani imeingia, falyasum, basi afunge. Na kufunga Ramadhani hii ni nguzo katika Uislamu. Bunya alislamu ala khams, dini hii imesimama juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqami ssalah wa itai zaka wa saumi Ramadhan wa haji albayt. Ni katika nguzo, na nguzo hii huwezi kuitekeleza isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Marhaban ya Ramadhan, imekuja mwezi wa kutekeleza ruknu min arkani lislam. Twasema marhaban ya Ramadhan, ndo mwezi Allah amechagua, vitabu vitukufu vote vimeshukishwa katika mwezi huu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba mwezi huu ni mwezi wa khair, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia vitabu vitukufu vimeshukishwa katika mwezi huu wa khair. Mwenyezi Mungu aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi huu wa Ramadhani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameishukisha Qur'ani. Na sisi tunajua katika nguzo si ya Uislamu, nguzo za imani, arkanul iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. An tu'mina bil kutub, uamini ya kwamba Allah ameshukisha vitabu iwe ni mwongozo kwetu. Allah ameshukisha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Allah ameshukisha Taurat aliyepewa Nabillahi Musa katika mwezi wa Ramadhani, the Old Testament. Allah ameshukisha Injili aliyopewa Nabillahi Isa, the Gospel, katika mwezi wa Ramadhani imeshukishwa. Suhufi Ibrahim aliyepewa Nabillahi Ibrahim imeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Az-Zabur aliyepewa Nabillahi Daud, the book of Psalms, imeshukishwa katika mwezi wa Ramadhani. Al-Furqan, Al-Quran imeshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao Allah amejalia vitabu vote vitukufu vimeshukishwa katika mwezi huu. Kwa nini tusifurahi? Na ni mwezi wa Qur'an. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipata mgeni kila usiku, every night, mgeni aliyetoka kutoka mbingu, mgeni aliyetumwa na Allah, mgeni aliyekuwa mbora katika walioko ndani ya mbingu, naye ni Jibril alayhi salam. Kila laila, kila usiku wa Ramadhan, kufanya nini? Wanasomeshana Qur'an every night. Sasa wewe, ikiwa Allah amechagua vitabu hivi vitukufu vishukishwe katika mwezi huu, Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Jibril Ramadhani nzima kila usiku shuka kasome Qur'ani na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe uko wapi na Qur'ani? Umeipatia muda Qur'ani? Waisoma Qur'ani? Wafahamu Qur'ani? Wasoma tafsir? Huu ni mwezi wa Qur'ani. Ndio maana ulama wakubwa wote waliotangulia, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmed ibn Hanbal, inapofika Ramadhan hawaangalii hadith, hawaangalii fiqh, wote wanaelekea Qur'ani. Na Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris alikuwa akisoma Qur'ani Ramadhani akimaliza kwa siku mara mbili, 60 times Ramadhani. Kwa siku watu wanasoma juzu moja, yeye wasoma juzu 60, kuanzia Fatiha, Baqara mpaka Suratun Nas. Ikifika usiku Fatiha, Baqara mpaka Suratun Nas. Kwa siku Qur'ani Imamu Shafi'i amaliza mara mbili, tena Ramadhani yote, ikiwa Ramadhani ilikuwa siku 30, akimaliza Qur'ani 60 times katika Ramadhani. Aima walifahamu ni mwezi wa Qur'ani, na huu ni mwezi wa kujenga uhusiano wako na Qur'ani. Ayuha almu'minun, marhaban ya Ramadhan, kwa sababu ni mwezi Allah ameleta tusamehewe madhambi zetu. Nyoyo zimejaa kutu, mzigo umekuwa ni mkubwa wa madhambi tunazozibeba, uzito umekuwa ni mwingi, na tumezidi kuwa mbali na Allah, na madhambi yamekuwa ni nyingi. Allah ameleta Ramadhani ili tufutiwe madhambi.
Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama laylatal qadra imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwajua maana ma taqaddama min dhanbi? Mwajua maana yake? Wacha niwaeleze. Ma taqaddama min dhanbi, yale ambayo uliyofanya kabla Ramadhani yote Allah atakusamehe. Nani ambaye hangependa kusamehewa? Yote kana kwamba haikuwa. Huenda ukajiuliza kwa nini Allah yataka kutusamehe? Why does he want to forgive us? Kwa sababu Allah hafaidiki kwa kutuingiza sisi motoni. He does not benefit in any way. Allah asema katika kitabu chake, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Allah asema nina haja gani mimi kuwatia ndani ya adhabu yangu? Hakuna kitu mimi inaninufaisha, sinufaiki kivovote. Nimewaletea Ramadhani, nawaletea misimu ya khairi, nawaletea fursa. Mmenikosea, fanya 1 2 3 nitakusamehe. Ma taqaddama min dhambi, yote yaliyokuwa kabla hapo. Lakini ulama wanasema hii ni amal ambayo ilikuwa baina wewe na Mwenyezi Mungu, lakini kama ni haki ya mtu hapo lazima umrudishie. Na tuliyomkosea Mwenyezi Mungu ni mengi sana. Allah ameleta Ramadhani ili Ramadhani ikiisha, kana kwamba we ni mtoto mpya umezaliwa, hauna hata tone ya dhambi. Tumomba Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Tusema marhaban ya Ramadhan, kwa sababu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan Allah amejalia ya kwamba mashaitani hufungwa. Hasa mwanadamu anapokuwa ni mwenye kupotea na anapokuwa ni mwenye kutoka katika sirata almustaqim, mambo mawili makubwa yanachangia. La kwanza, nafsi yako. Nafsi yako yapenda shari, haipendi khairi na inakuamrisha mabaya. La pili, sheitani ndo anakutoa katika sirata almustaqim. Inapokuja Ramadhani, hawa mashaitani wenye kukutoa katika sirata almustaqim wanashikwa na kufungwa, wanafungwa mikufu, malaika huwashika wakapigwa pingu, wakatiwa jela. Ukaambiwa sasa hawa mashaitani wakubwa wakubwa tushawafunga, wewe pigana na nafsi yako. Hizi tabia mbaya uliokuwa nazo, hawa mashaitani wakubwa tushawafunga, sasa hauna sababu, pigana na nafsi yako. Ikiwa wapenda shari, usimsingizie shetani. Wale wakubwa wenye kukushinda tushawafunga, ni wewe na nafsi yako sasa. Ndio maana tunasema marhaban ya Ramadhan, kwa sababu Ramadhani inatupatia fursa turudi katika sirata almustaqim. Na kama kuna tabia mbaya bado uko nayo katika Ramadhani, basi shetani si wa kulaumiwa, ni nafsi yako mwenyewe. Idhibiti na uikamue nafsi yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kando na kufunga malaika, akakusahilishia njia ya kuweza kuifinya hii nafsi. Wasikia kiu, ambia usinywe. Una njaa, ambia usile. Una mke wako amtaka, ambia usimkaribie. Waitrain hii nafsi ili Ramadhani inapoingia hii nafsi haikupeleki vile inavyotaka, bali nafsi umeingiza katika mkono wako na waipeleka vile unavyotaka wewe. Ikitaka kwenda huku kunywa maji, wasema la, haijafika wakati. Wasikia njaa, wairudisha, wasema la, haijafika wakati. Wamtaka mke wako, ambia la, haijafika wakati. Mtu akutukana, ambia la, inni saim. Ramadhani ni fursa hii, nafsi unaishikilia na kuidhibiti, na mashetani wamefungwa, wamebakia wadogo wadogo, na imebakia nafsi yako. Ndio maana tunasema marhaban ya Ramadhani, inatupatia fursa hii nafsi tuidiscipline. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha kwamba hii nafsi lazima tuinyoshe. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watakaong'ang'ana katika njia yangu, Allah asema eventually hii nafsi utaishika. Wewe ng'ang'ana tu, pigana nayo, inyime, ilazimishe, ikataze. Na Ramadhani imekuja fursa. Ndio maana tunasema marhaban ya Ramadhani. Nafsi hii imetusumbua sana, imetuamrisha machafu mengi, imetuamrisha maovu mengi, lakini Ramadhani imekuja, hii nafsi tunainyosha. Tunasema marhaban ya Ramadhan kwa sababu Allah huchagua watu kila usiku. Kila usiku Allah huchagua watu. Hizi siku zote kuanzia tarehe 1 Ramadhan mpaka tarehe ya mwisho watu huchaguliwa. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, idha kana awwala laylatin min shahri Ramadhan suffidat ash-shayatin wa maradat al-jinn wa ghulqat abwab an-nar falam tuftah minha bab wa futihat abwab al-jannah falam yughlaq minha bab wa yunadi munadin ya baghi al-khairi aqbil wa ya baghi ash-sharri aqsir walillahi utaqa'un minan nar wa dhalika kulla layla. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, tashika jumla ya mwisho. Inapoingia Ramadhani kuna malaika hutangazia watu mbinguni, akawaangalia watu waliokuwa ndani ya ardhi. Ramadhani inapoingia awali leila, usiku wa kwanza, ya baghi alkhairi aqbil, ya baghi alkhairi aqbil, wa ya baghi sharri aqsir, wa ya baghi sharri aqsir. Ewe mwenye kutaka khairi, wakati wako umefika. Ewe ambaye unataka kumtubia Allah, wakati wako umefika. Ewe ambaye unataka kumrudia Allah, wakati wako umefika. Ewe ambaye unataka kuwa karibu na Allah, wakati wako umefika. Waya baghi ya shari, ewe mwenye kutaka maovu, wewe ambaye unataka machafu, wewe ambaye unataka kumudhi Allah, aksir, kaa kando, si wakati wake. Kisha wakaambia walillahi utaqa'u minan nar, na Allah hawachagua watu kuachilia huru na moto wa Jahannam. Kisha usema wadhalika kulla laila, na hii hufanyika kila usiku, kila siku hufanyika. Lakini niwaeleze wakati gani katika watu huchaguliwa. What time is it during when you are fasting? Imekuja hadithi nyingine ya Abi Umama radhiyallahu anhu alladhi akhrajahu Ahmad wa sahahahu al-Albani fi sahih at-Targhib, asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, lillahi azza wa jalla inda kulli fitrin utaqa. Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati watu wanapovunja saumu, wapo wanapotaka kula, adhana kabla haijaitwa na watu hawajaanza kula, wakati huo ndo Allah huchagua watu. Sasa wewe jiulize, wakati huo uko busy na sambusa na tende, ama uko busy sahihi list inatolewa? Kwa sababu wakati wa njaa, wakati wa dhiki, wakati una hamu wa kula na kunywa, ukasema la, hii siangalii, ewe Allah nichague. Unachagua watu saizi, ewe Allah nichague. Marhaban ya Ramadhan, kwa sababu kuna 30 opportunities ya kuchaguliwa usiwe katika watu wa motoni. Tufurahia kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu dua ya mtu aliyefunga hairudishwi. Uko na dua, uko na uzito ambayo umekupata, uko na haja, basi ujue ya kwamba dua zako zinakubalika Ramadhani hii. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, thalathu da'awatin mustajabat, dua tatu Allah yapokea na kuikubali. Da'watu as-saim wa da'watu al-madhlum wa da'watu al-musafir. Dua ya mtu aliyefunga Allah yaipokea. Wa da'wati al-madhlum, na dua ya mtu aliyedhulumiwa akiomba dhidi ya aliyemdhulumu Allah yaipokea. Wa da'watu al-musafir, na mtu yuko katika safari, yuko mbali kutokana na watu wake na kwake na familia yake, na yeye pia dua zake zinakubaliwa. Bali wacha kukubaliwa, ukiomba Allah harudishi.
Kando na Allah kupokea, Allah harudishi, anaipokea. Hadithi nyingine Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, alladhi akhrajahu Tirmidhi fi jami'ihi wa hasanahu, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, thalathatu la turaddu da'watuhum, watu watatu Allah harudishi dua zao. As-saimu hatta yuftir, mtu aliyefunga mpaka wakati atakapofuturu. So you have all these hours. You have all these hours. Wal-imamu al-adil, na kiongozi ambaye wafanya usawa na uadilifu, dua zake Allah harudishi. Wa da'wati al-madhlum, na dua zake Allah harudishi mtu aliyedhulumiwa. Bali nawapa bishara, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi alladhi akhrajahu rawahu al-Bazzar, hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa sahahahu al-Albani katika sahihi at-Targhib, asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na dua katika Ramadhani, inna lillahi tabaraka wa taala utaqa'un fi kulli yawmin wa layla, yani fi Ramadhan. Mwenyezi Mungu katika kila usiku na mchana huchagua watu, kila usiku na mchana katika Ramadhani. Kisha kaendelea kusema, wa inna likulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'watun mustajaba. Una dua moja ukiomba Allah harudishi, tena mara mbili, usiku na mchana. Katika dua zote unazoziomba, dua moja Allah hatarudisha, hiyo ni confirmed. Kwa hivyo uko na 60 duas katika Ramadhani hii Allah harudishi. Na ni vizuri mtu atumie fursa hii kumwomba Allah, kwa sababu kila mmoja wetu kuna mambo yanamsumbua na kuna mitihani ambayo yanayokupata waliokuwa karibu na wewe hawakuelewi, lakini Allah yuaelewa na Allah yuahisi uchungu wako, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Yaqub alayhi salam. Akawa ni mwenye kuletewa habari Binyamin amechukuliwa, na kabla hapo Yusuf akawa ni mwenye kulia, akasema wa asafa ala Yusuf, wa asafa ala Yusuf. Na hakuna uchungu ambaye inakuwa ni nzito kama uchungu inayokukumbusha uchungu wa kwanza, yani umedungwa kisu pale pale. Watoto wake wakamwambia, nini mambo ya Yusuf huyo wa zamani, sisi tunazungumza juu ya Binyamin. Qalu tallahi taftau tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Mambo ya Yusuf yashapita, sisi tunazungumza juu ya Binyamin. Lakini hawajui uchungu wa mtu anayohisi. Akamwambia, sitapoteza muda wangu kujieleza kwenu, wala sitapoteza muda wangu kueleza uchungu wangu, wala sitapoteza wakati wangu kueleza umuhimu wa Yusuf katika maisha yangu. Uchungu wangu hamuelewi, huzuni wangu, huzuni niliyokuwa nayo hamuelewi, shida ninayohisi hamwezi kufahamu, lakini nitamwelekezea yule ambaye anayenifahamu. Hapo Nabillahi Yaqub akasema, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Hamwezi kunifahamu. You don't know what I feel. You don't know what I'm going through. You can't understand my pain. But I know the one who understands me. It is Allah. Akaacha hata hakuwaeleza watoto wake, akamwelekea Allah. Ewe Mola wangu, innama ashku bathi wa huzni. La ilaha illallah. Namweleza Mwenyezi Mungu. Na wewe pia kuna mambo uko naye hapa ndani, waliokuwa karibu na wewe hawakuelewi, uchungu wako hawaelewi, uzito wako hawaelewi, huzuni uliokuwa naye moyoni hawaelewi, lakini Allah Allah yuelewa, Allah yukusikia na yukuelewa dhiki uliokuwa naye katika afya yako, dhiki uliokuwa naye katika riziki yako, dhiki uliokuwa naye katika ndoa yako, dhiki uliokuwa naye katika imani yako. Wajaribu kuachana na miraa, wajaribu kuachana na machafu, lakini nafsi inakushinda, watu hawaelewi. Wajaribu kuachana na pombe, wajaribu kuachana wajaribu kuwa karibu na Allah, lakini nafsi inakushinda. They don't understand your struggles, but Allah does. Allah yuelewa uchungu wako, Allah yuelewa huzuni wako, Allah anaelewa shida uliyokuwa nayo. Ndio maana Nabillahi Yaqub hakuambia wanangu na shida hii, Yusuf bado nampenda namtamani. Waambia huu wa zamani, sisi tunazungumzia juu ya Binyamin, wewe bado Yusuf, Yusuf, Yusuf. Ambia hamunielewi nyinyi, wacha nitamwelekea yule ambaye ananielewa. Ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, tuko na Allah. Alhamdulillah, tuko na Allah. Wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Hasbuna Allah wa kafa. Sami'a Allahu liman da'a. Hasbuna ar-raziq min al-marzuq. Hasbuna al-khaliq min al-makhluq. Hasbuna Allah, hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ayuha almu'min, imekuja wakati umlilie Mwenyezi Mungu, umeletewa fursa. Uko na dua asubuhi na jioni, mwelekee Mwenyezi Mungu. Na hii hupatikana katika Ramadhan. Ndio maana tunasema marhaban ya Ramadhan, marhaban ya Ramadhan. Imekuja na khairi kubwa. Katika khairi inayopatikana katika Ramadhan ni mtu kupata thawabu kubwa ambaye haipatikani katika wakati mwingine katika mwaka, nayo ni yule anayefanya umra katika Ramadhan. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofanya haji yake ya mwisho mwaka wa 10 wa Hijra, aliporudi alimuona mwanamke mmoja wa Madina Al-Ansari, akamuuliza, ma mana'aka an tahujji ma'ana, nini kilichokufanya usifanye haji pamoja na mimi? Mwanamke akajieleza akasema, ya Rasulullah, tulikuwa na vipandio viwili, mmoja atusaidia kuteka maji na mwingine mume wangu na mtoto wake walipanda kwenda nao safari, ikabidi nibakie nyuma nisiende kufanya haji, nimwache mume wangu na mtoto wangu aende. Ar-Rasul akamwambia, idha jaa Ramadhan fa'tamiri, ikifika Ramadhani nenda kafanya umra, fa inna umrata fihi ta'dilu hajjatu ma'i, unapoenda kufanya umra ni kana kwamba umefanya haji pamoja na mimi. Na hii thawabu ya kufanya haji pamoja na Mtume ni ibada ya umra, thawabu yake na haipatikani isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha almu'min, kumalizia, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ihsan. Tunasema marhaban ya Ramadhan kwa sababu ni mwezi wale ambao wana shida huhurumiwa, na ni mwezi ambao wale ambao wana uwezo husaidia zaidi, kama alivyokuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Quran. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu mno, lakini ukarimu wake ilikuwa ikivuka mipaka katika mwezi wa Ramadhani pindi anapokutana na Jibrili kusomeshana Qur'ani. Ramadhani ni mwezi kwa yule aliyekuwa na uwezo, ni mwezi wa kuachilia pesa na kufungua hazina na kufungulia akaunti umma, uwasaidie wasiojiweza. Ni mwezi ambao Rasul sallallahu alayhi wasallam japokuwa alikuwa ni mkarimu, ukarimu wake huwa zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao wale ambao wana uzito huhurumiwa. Ayuhal mu'minun, wangapi ambao wana shida, wangapi ambao wana haja unaowafahamu na una uwezo wa kuwasaidia, wakati wake umefika.
Mwangalie kama wewe ndo mkubwa nyumbani, mwangalie mdogo wako kama ana uwezo. Kama una afya, mwangalie yule mgonjwa kama ana uwezo, hajaenda kazini muda mrefu, yuko juu ya kitanda. Kama wewe ni kiongozi, angalia raia kama wamekosa maji. Ni mwezi wa kuhurumiana. Ayuha almu'minun, nichukue fursa hii kutangaza khairi mbili tuweza kufanya katika Ramadhani hii. Khairi ya kwanza ni khairi iliyoko katika mji huu. Usiwe wewe ni mwenye kushiba na majirani zetu na watu katika mitaa mingine wana njaa. Zimekuja program nyingi ya kuweza kutoa food packages, ziko organizations nyingi na jamii pia yafanya. Ukisikia ipo organization yafanya inayoaminika, basi toa ile chakula, pesa, ili familia moja usponsor 5,000, 6,000, a whole package for a whole family. Hawa ambao wako na sisi, na pia tuangalie wale ambao wako mbali na sisi. Kwa wale ambao wanaosikia joto katika Nairobi hii, na jua linawapiga na mwasema mpaka usiku hatulali, hamujahisi joto watu wanaosikia waliokuwa Marsabit na Moyale na Mandera. Joto juu ya joto na ukosefu wa maji juu yake. Tuwakumbukeni waliokuwa huko. Water bowser tank moja peleka, tia nia kwa mzazi wako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na sahabi mmoja, ya Rasulullah, mimi mamangu nilimpenda sana mpaka nimemzika saizi, bado nataka nimfanyie khairi, madamu duniani kumfanyia khairi imeisha, akhira naweza kumfanyia khairi, naweza kumtolea sadaka. Akasema naam. Akauliza, ayu sadaqati afdal, sadaka gani bora naweza kufanya kumfanyia mamangu alienda mbele ya haki? Ar-Rasul akamwambia saqiyul ma, patia watu maji. Hapa alhamdulillah Nairobi kuna maji katika mifereji msikitini. Waweza kununua kartoni moja kufuturisha watu, ahlan, chukua kartoni moja maji 12 wapatia watu wa 24. Lakini wanaohitaji zaidi ni watu waliokuwa katika vitongoji. Angalia hali ya watu waliokuwa Isiolo, waliokuwa Wajir, waliokuwa Garissa, waliokuwa Mandera, waliokuwa Marsabit. Angalia ukame namna ulivyoelea na joto. Watu wanakosa maji, wanakuwa ni wenye kuchimba katika ardhi. Wewe una uwezo, usingoje serikali, usingoje mwanadamu. Angalia hali yako, angalia sadaka utakayomtolea mzazi wako, 20,000, 30,000, tanki nzima ya maji unapatia mji mzima. Water boozers. Ni khairi Allah ameleta kwa wale ambao wanakuwa na uwezo. Ramadhani ni mwezi wa kuhurumiana na ni mwezi wa khairi. Ndio maana tunasema marhaban ya Ramadhan, karibu ewe Ramadhani. Lakini unapoikaribisha Ramadhani, wewe utaipokea namna gani? Utaipokea kama alivyokuwa akipokea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Utaipokea kama alivyokuwa akiipokea masahaba ridwanullahi alayhim, ama utakuwa umeghafilika? Tumomba Allah atujalie tuwe ni wenye kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam na wema waliotangulia. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala shahra Ramadhana sayyid ash-shuhur وضاعف فيه الحسنات والأجور. أحمده وأشكره فهو الغفور الشكور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أوفرها ليوم النشور. أرجو برها وذخرها والفوز بها بدار القرار والسرور. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشرف آمر ومأمور. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمن، إن الله تعالى قد امتن علينا بشهر عظيم ووافد كريم، قد أضلنا زمانه وأدركنا أوانه، إن بلوغ هذا الشهر أمنية عظيمة ونعمة جليلة، لذلك كان السلف يدعون الله تعالى أن يبلغهم رمضان، وذلك لأن شهر رمضان شهر عظيم، فهو أفضل الشهور على الإطلاق، شهر خصه الله بفضائل كثيرة وخيرات عظيمة، فهو شهر نزول القرآن، شهر تتنزل فيه الرحمات وتغفر فيه الذنوب والسيئات، وتفتح فيه أبواب الجنات وتغلق فيه أبواب النيران، فيه ليلة هي خير من 1000 شهر، وغير ذلك من الفضائل العظيمة والخيرات الجسيمة التي خص الله بها هذا الشهر العظيم. لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه رضوان الله عليهم عند حلوله. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم شهر رمضان شهر مبارك، فرض الله عز وجل عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. أخرجه أحمد والنسائي وصححه الألباني. ولشهر رمضان فضائل ذكرها الله تعالى في كتابه العزيز، وعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنته الكريمة. ومن ذلك أن الله عز وجل جعل صومه ركن الرابع من أركان الإسلام. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس من البينات، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. ومن فضائل أن الله عز وجل أنزل فيه القرآن. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ومن فضائل شهر رمضان أن الله جعل فيه ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر. قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. ومن فضائل شهر رمضان أن الله عز وجل جعل صيامه وقيامه إيمانا واحتسابا سببا لمغفرة الذنوب، كما ثبت في الصحيح البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رواه البخاري ومسلم. ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن فضائل شهر رمضان أن الله عز وجل يفتح فيه أبواب الجنان ويغلق فيه أبواب النيران ويصفد فيه الشياطين، كما ثبت في صحيح البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. ومن فضائل شهر رمضان أن لله في كل ليلة منه عتقاء من النار. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت الأبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت فلم يغلق منها باب، وينادي منادي: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. أخرجه الترمذي وحسنه الألباني. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لله عز وجل عند كل فطر عتقاء. أخرجه أحمد وصححه الألباني. أيها المؤمنون، ومن فضائل شهر رمضان أن دعوة الصائم لا ترد. قال صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات، دعوة الصائم ودعوة المظلوم ودعوة المسافر. وقال أيضا: ثلاثة لا ترد دعوتهم، الصائم حتى يفطر، والإمام العادل، ودعوة المظلوم.
وقال صلى الله عليه وسلم: إن لله تبارك وتعالى عتقاء في كل يوم وليلة، يعني في رمضان، وإن لكل مسلم في كل يوم وليلة دعوة مستجابة. صححه الألباني. ومن فضائل شهر رمضان أن العمرة فيه تعدل حجة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لامرأة من الأنصار: ما منعك أن تحجي معنا؟ قالت: يا رسول الله، لم يكن لنا إلا ناضحان، فحج أبو ولدها وابنها على ناضح، وترك لنا ناضحا ننضح عليه. قال صلى الله عليه وسلم: فإذا جاء رمضان فاعتمري، فإن عمرة فيه تعدل حجة، وفي رواية تعدل حجة معي. ومن فضائل شهر رمضان أن صيام رمضان سبب لرفع الدرجات وعلو المنزلة في الآخرة، فقد ثبت في حديث عن طلحة بن عبيد الله أن رجلين قدما على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان إسلامهما جميعا، وكان أحدهما أشد اجتهادا من صاحبه، فغزا المجتهد منهما فاستشهد، ثم مكث الآخر بعده سنة ثم توفي. قال طلحة: فرأيت فيما يرى النائم كأني عند باب الجنة، إذ أنا بهما وقد خرج خارج من الجنة، فأذن للذي توفي الآخر منهما، ثم خرج فأذن للذي استشهد، ثم رجع إلي فقال لي: ارجع فإنها لم يأن لك بعد. فأصبح طلحة يحدث به الناس فعجبوا لذلك، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أي ذلك تعجبون؟ قالوا: يا رسول الله، هذا كان أشد اجتهادا ثم استشهد في سبيل الله ودخل هذا الجنة قبله. فقال صلى الله عليه وسلم: أليس قد مكث هذا بعده سنة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. وأدرك رمضانا فسامه؟ قال: بلى يا رسول الله. وصلى كذا وكذا سجدة في السنة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: فلما بينهما أبعد ما بين السماء والأرض. رواه ابن ماجه وأحمد وصححه الألباني. ومن فضائل هذا الشهر أن رمضان شهر الإحسان، والإحسان خلق عظيم وصفة جميلة ينبغي للمسلم أن يتجلى به في سلوكه ومعاملته، فقد أمر الله به في كتابه فقال جل في علاه: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأخرج البخاري من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل فيدارسه القرآن، وكان يدارسه القرآن في كل ليلة من ليالي رمضان. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من ريح المرسلة. وفي الحديث القدسي قال الله عز وجل: أنفق يا ابن آدم أنفق عليه. رواه البخاري ومسلم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وانصر إخواننا في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اصلح أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم أنبتهم نباتا حسنا واجعلهم ذرية طيبة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم وفقنا في هذا الشهر الكريم لما تحبه وترضى، واجعلنا ممن يصومون إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن يقومون إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن يتلون القرآن ليلا ونهارا. اللهم اجعلنا ممن ينفقون سرا وجهرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.